Salama kabisa. Lakini mkoa wetu wa Dar es Salaam na wilaya Ilala nafikiri ndio wilaya inaongoza kwa kupokea wahamiaji ambao wanakuja na kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Na wilaya yetu ya Ilala katika wilaya za mkoa wa Dar es Salaam nafikiri ndio tuna katika vikao vyetu vya kamati ya usalama huwa tuna vikao vingi vya kujadili maombi ya wahamiaji. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka uhamiaji. Lakini mgeni rasmi, kutokana leo tunaongelea uhamiaji, wilaya yetu ya Ilala tuna changamoto moja kubwa ambayo karibia kwenye kila kikao cha kamati ya usalama lazima uwe inaongelewa kuhusu wahamiaji haramu ambao wamemaliza muda wao, ambao wapo kwenye magereza yetu ya Segerea na Ukonga. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo iko pale. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii naomba nilifikishe hili, najua nimefikisha sehemu sahihi, mtaona namna gani tunaweza tukawasaidia wenzetu wa magereza kuweza kupunguza changamoto hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wakala wa Udhamini, Ufilisi na Usajili umepokea mwaliko wako, na mtendaji mkuu ambaye ni kabidhi wasii mkuu hakuweza kuhudhuria hafla hii, lakini kwa dhamira njema aliyonayo amenielekeza nije hapa nishiriki pamoja nanyi, naye anafuatilia kwa ukaribu shughuli hii. Amenituma nitamke kwamba Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini ambayo ndio RITA wanaunga mkono shughuli hii na wako pamoja nanyi katika mambo yote yatakayoamuliwa hapa. Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini tunashughulika na usajili wa matukio muhimu ya binadamu. Tunasajili vizazi, tunasajili vifo, tunasajili ndoa, tunasajili talaka, tunasajili na uasili wa watoto, yani adoption. Pia tunashughulikia mambo ya mirathi na urithi. Jambo kuu hapa ni kusajili matukio makuu ya binadamu ambayo yatawawezesha watu kutambuliwa na kupata stahiki zao. Sisi Wakala wa Udhamini, Ufilisi na Usajili kwa pamoja tunashirikiana kwa ukaribu sana na idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba watu wanaosajiliwa au wanaopata hati za uraia ni watu wanaostahiki na ambao taarifa zao sahihi zimesajiliwa katika kanzidata yetu. Tunapata changamoto mbalimbali, lakini sisi tuseme kwa ukaribu kabisa, sisi hatutoi uraia, tunasajili matukio muhimu ya binadamu niliyoyasema. Basi ni tunaposherehekea pamoja nanyi tukio kama hili la leo, naomba tusisitize kitu kimoja. Imekuwa ni changamoto kubwa zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Watu hawasajili wosia. Wosia ni kitu muhimu sana katika matukio tunayoyasajili, kinachosaidia kuondoa migogoro, mafarakano na matatizo mbalimbali inapotokea mmoja wetu ametangulia mbele za haki. Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini unatoa huduma hiyo kwa ushauri, kusajili, kuandaa na hata kutunza na hatimaye kusimamia. Nina mgeni rasmi, tunaposherehekea sherehe hii ya uhamiaji tunaomba tuwasisitizie kitu kimoja muhimu. Sisi Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini tuko tayari kuwasajili watu wote ambao wanastahili na taarifa zao zitumike katika hatua na taasisi nyingine. Lakini nimalizie mgeni rasmi kwa kusema tunaomba tunaposherehekea sherehe hii tukumbuke na tuzingatie kusajili wosia. Wosia ni matamko yetu ambapo sisi hatupo. Wosia ukitusaidia kupunguza migogoro, matatizo na changamoto zote ambazo zinaweza kuepukika endapo tutachukua hatua rasmi. Kwa niaba ya mtendaji mkuu na kabidhi wasii mkuu, naomba tuendelee kuwapongeza na tuahidi kwamba tutakuwa pamoja nanyi katika shughuli zote ambazo zinahitajika na sisi ambapo tunakuwa na huduma ama tuna uwezo wa kufanya hayo. Pongezi sana na hongereni.
Nashukuru viongozi na wote ambao mmefika hapa kuungana nasi kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku hii muhimu katika idara ya uhamiaji. Pia sio kwa umuhimu, lakini kwamba napenda kwa kipekee kabisa kuwashukuru waandishi wa habari ambao wako hapa wanatuhabarisha.
Tunajua taarifa hizi zitafika kila sehemu ya nchi yetu leo tukiwa tunasherehekea siku ya wahamaji duniani. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiendelea kuiwezesha idara ya uhamiaji katika kutekeleza majukumu yake. Vile vile napenda kutoa shukurani zangu nyingi kwa uongozi mzima wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kiongozwa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Waziri Bashungwa kwa kutoa maelekezo na miongozo mbalimbali na kutusaidia kufanya kazi zetu kama idara ya uhamiaji na kufanikisha malengo yetu. Leo nchi yetu inaungana pamoja na mataifa mengine ulimwenguni katika kuadhimisha siku hii muhimu. Maadhimisho haya yanafanyika kwa lengo la kutambua mchango na haki wanazostahili wahamaji duniani popote pale walipo. Na chimbuko la maadhimisho ya siku ya wahamiaji duniani lilianza miaka ya 90 ambapo mkataba wa kimataifa wa mwaka 1990 wa kulinda haki za wafanyakazi wahamaji na familia zao, yani International Convention on the Protection of the Rights of All Migrant Workers and Members of Their Families of 1990 ulisainiwa huko nchini Marekani. Miongoni mwa madai ya wahamaji wakati huo ni pamoja na maslahi bora, usalama mahali pa kazi, kuheshimu haki za binadamu pamoja na mahitaji ya msingi ya kibinadamu. Hivyo mnamo tarehe 4 Disemba mwaka 2000, Umoja wa Mataifa kupitia mkutano wake mkuu ulirasimisha rasmi siku hii ya tarehe 18 Disemba kuwa siku ya wahamiaji kupitia azimio namba 55/93. Na tangu kupitishwa kwa azimio hilo, nchi nyingi duniani na taasisi za kimataifa, taasisi za serikali na asasi zisizo za kiserikali zimekuwa na utaratibu maalum wa kuadhimisha siku hii ya wahamaji duniani kila ifikapo tarehe 18 Disemba. Ndugu wananchi, hivyo tunapoadhimisha siku hii muhimu ya kumbukizi ya kuenzi misingi ya kibinadamu kwa wahamaji, ikumbukwe kuwa sisi wote kwa wakati fulani ni wahamaji, aidha ndani ya nchi yetu au pindi tunaposafiri kwenda mataifa mengine. Hivyo ni vyema kufahamu kuwa kama Tanzania kijiografia na kisiasa, Tanzania pia Tanzania ni kisiwa cha amani na imekuwa ikipokea wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali. Wahamaji hawa huingia nchini kwa madhumuni mbalimbali kama vile kupita njia, kufanya shughuli mbalimbali kwa muda mfupi au kwa muda mrefu na pengine kuishi nchini. Miongoni mwao wanaoingia kihalali kwa kufuata taratibu za sheria za nchi, kwa mfano watalii, wawekezaji, wafanyakazi wa kigeni, wanafunzi na wataalamu wa kigeni katika fani mbalimbali. Na takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Disemba mwaka 2023 raia wa kigeni walikuwa 753,544 waliingia nchini kwa madhumuni hayo mbalimbali. Na aidha kwa kipindi cha mwaka huu Januari mpaka Novemba, jumla ya wageni 870,193 wameingia nchini, ambapo kuna ongezeko la 116,649. Ongezeko hili linatokana na juhudi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanzisha programu mbalimbali ikiwemo kupunguza masharti ya hitajio la visa rejea kwa baadhi ya mataifa pamoja na ada nafuu kwa vibali vya diaspora wenye asili ya Tanzania wanapofika nyumbani. Uwekezaji ambapo kwa mwaka huu wa fedha 23/24 hadi kufikia Novemba, jumla ya vibali vya ukaazi 20,979 tayari vimeshatolewa kwa raia wa kigeni waliokuwa wanahitaji kuingia nchini au kuishi hapa nchini. Aidha, kutokana na uhamaji, nchi mbalimbali zimekuwa zikinufaika na mapato, yani remittance, kutoka kwa raia wao wanaoishi katika nchi nyingine, yani diaspora. Pia kupitia uhamaji, serikali hupata pato la fedha za kigeni kutokana na ada au tozo mbalimbali za huduma kama vile visa, vibali vya ukazi, vibali vya kazi, pamoja na tozo zinazotozwa katika mahoteli wageni wanapofika, mbuga za wanyama na vivutio mbalimbali vya kitalii na huduma zingine za msingi za kibinadamu pale wanapohitaji na kutumia fedha zao. Na mwisho, uhamiaji pia husaidia kutoa fursa kwa wahanga wa vita, unyanyasaji na majanga mbalimbali kwa kuwawezesha kupata hifadhi katika nchi zingine na hivyo kuokoa maisha yao au kuepusha mateso waliokuwa wakipitia kwenye nchi zao au maeneo wanayotoka. Pamoja na mazuri ya wahamaji, lakini uhamiaji usiofuata sheria, mfano uhamaji usio rasmi au uhamaji haramu, pamoja na walowezi ambao hauna usimamizi mzuri, vinaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu kutokana na uhusiano wake na ongezeko la vitendo vya kihalifu kama vile ujambazi, unyang'anyi, uuzaji na usafirishaji wa madawa ya kulevya, ugaidi, ukahaba, kupunguza nafasi za ajira au haki za msingi za raia wa nchi, utakatishaji wa fedha na mmomonyoko wa maadili. Kutokana na changamoto hizo, jamii na wadau mbalimbali tuna wajibu kushirikiana katika kuwafichua wahamaji wanaokiuka taratibu ili mamlaka za serikali ziweze kuchukua hatua mwafaka kwa lengo la kuiweka nchi yetu katika hali ya usalama kwa upande mmoja, pamoja na kuhakikisha haki za watu hao zinalindwa kwa upande mwingine. Natoa wito kwa jamii ya Watanzania kuendelea kudumisha umoja, mshikamano kwa raia wa kigeni wanaoishi nchini kihalali bila kuwabuguzi kutokana na rangi zao, dini zao au mataifa yao. Sambamba na hilo, idara ya uhamiaji inaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi kwa kusimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa vijana wadogo na mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na wakala wa ahadi za ajira au fursa za masomo na vinginevyo huko nje ya nchi, na hatimaye kuingizwa katika biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu, kwani biashara hii kwa sasa imeshamiri sana kwenye jamii yetu. Pia ninawaomba raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba wanaishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhamaji wa nchi walizopo. Niwahakikishie tu kuwa, ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kila hatua inajipanga, imejidhatiti, imedhamiria kutoa huduma bora kwa wageni na Watanzania ili kuleta maendeleo yao binafsi, lakini pia maendeleo kwa taifa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na shirika la kimataifa la uhamiaji, yani IOM, ili kuhakikisha wahamaji na wale wote waliokuwa magerezani ili waweze kusaidiwa na kuendelea na maisha, kurudi wakiwa nyumbani kwao au nchi zao. Kwa mwaka wa fedha 2024 kuanzia Januari mpaka Novemba, idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na IOM na Taasisi zingine imeweza kuwaondoa magerezani waliomaliza vifungo vyao 2383 na bado tunaendelea kushirikiana na mataifa hayo, kwa mashirika hayo, ili kuhakikisha wahamaji ambao wameingia kiholela nchini wanarudi kwao.